Nafikiri ni siku mbaya ofisini, zile siku mbaya ofisini. Kulikuwa na nafasi kadhaa ambazo Simba wamezipata, nafasi za wazi kabisa, nyingine mpaka Mpanzu amemzunguka goalkeeper kabisa, lakini zimeshindwa kuleta matokeo, zimeshindwa kutoa magoli. Kwa hivyo ni ndo mchezo wa mpira wa miguu, unashinda, unashindwa au mnatoa draw. Kwa hiyo leo ilikuwa siku mbaya ofisini na mimi binafsi nimesikitika na naamini ni kwa Watanzania wote. Lakini kama mnavyofahamu hii ni hatua ya makundi, tunazo mechi nyingine ambazo Simba Sports itacheza. Kwa hiyo japokuwa imeanza na mguu mbaya, lakini naamini bado inayo nafasi.
Tukiachia kama Simba kupoteza, lakini kama taifa timu zetu nne zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, tatu zote zimepoteza kasoro moja Young Africans ambao wameibuka na ushindi. Inatoa tathmini gani?
Game ya Azam tayari wamepoteza nao
Moja bila. Mbili bila.
2-2. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kwanza tuna nchi chache sana ambazo zimeingiza timu nne kwenye hatua ya makundi. Nyinyi hili mtakuwa mnalifahamu. Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinatakiwa kituamshe kwamba tuko wapi kwenye kiwango cha mpira wa miguu barani Afrika. Na kama ambavyo nimetangulia kusema pia, hii ni hatua ya makundi. Kwa hiyo kupoteza mechi hakumaanishi kwamba uko nje ya mashindano. Unayo nafasi ya kujiuliza, unazo mechi kadhaa za nyumbani, unazo mechi za ugenini ambazo unaweza kupata matokeo, hali kadhalika kama walivyopata Petro leo hapa. Kwa hivyo nafasi bado ipo na naamini timu zetu zitafanya vizuri. Lengo ni kuwa na timu kwenye mashindano yote, ile Confederation na klabu bingwa, kwenye angalau hatua ya robo finali.